Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 23 na ya 24. Naam, kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia hiki kipindi na umekuwa mdau mkubwa wa usomaji wa neno la Mungu, na kukaribisha tusonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu, tunasema asante, maana ni wakati mwingine tena mzuri ambao Mungu umetupa nafasi ya kusoma neno lako. Tunaomba e Bwana utusaidie tuweze kulielewa, tusaidie tuweze kupata ufunuo wa ndani, tusaidie tuweze kujengwa katika hekima yako. Kamata fahamu zetu e Bwana, ili tunaposikiliza neno lako ili akili zetu zisihame, bali zifocus katika kujifunza na kuelewa, na kila mmoja ukamfunulie kadiri ya namna ulivyomuita, katika jina la Yesu watu wote tuseme amen. Wapendwa, tunasonga mbele leo na kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa Pili kwa kwenda kusoma sura ya 23 na ya 24, ambapo katika sura ya 23 tutaangalia kwa habari ya matengenezo ya dini ya Yehoyada. Pia katika sura ya 24 tutaangalia mambo mengine muhimu mawili, ambapo tutaangalia ufalme wa Yoashi na matengenezo ya hekalu. Pia tutamalizia kwa kuangalia Yoashi anamwacha Mungu na adhabu yake anayopata mara baada ya kumwacha Mungu. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 23. Hata mwaka wa 7 Yehoyada akajitia nguvu, akawatwaa maakida wa mamia, Azaria mwana wa Yerohamu na Ishmaeli mwana wa Yehohanani na Azaria mwana wa Obedi na Maaseya mwana wa Adaya na Elishafati mwana wa Zikri, akapatana nao. Wakazunguka katikati ya Yuda, wakawakusanya Walawi kutoka katika miji yote ya Yuda na wakuu wa nyumba za mababa wa Israeli, wakaja Yerusalemu. Na kusanyiko lote wakafanya agano na mfalme nyumbani mwa Mungu. Akawaambia, angalieni, mwana wa mfalme atatawala, kama Bwana alivyonena juu ya wana wa Daudi. Hili ndilo neno mtakalolifanya: theluthi yenu ninyi mwingiao siku ya Sabato wa makuhani na wa Walawi mtalinda milangoni, na theluthi nyumbani pa mfalme, na theluthi mlangoni pa msingi. Na watu wote watakuwapo nyuani mwa nyumba ya Bwana. Wala asiingie mtu nyumbani mwa Bwana ila makuhani na hao watumikao wa Walawi. Hao wataingia, kwa kuwa hao ni watakatifu. Ila watu wote watalinda malinzi ya Bwana. Nao Walawi watamzunguka mfalme pande zote, kila mtu mwenye silaha zake mkononi. Naye awaye yote aingiaye nyumbani na auawe, nanyi mfuatane na mfalme aingiapo na atokapo. Basi Walawi na Yuda wote wakafanya sawasawa na yote aliyowaamuru Yehoyada kuhani. Wakawatwaa kila mtu watu wake, hao watakaoingia siku ya Sabato na wale watakaotoka siku ya Sabato, kwa maana Yehoyada kuhani hakuzifumua zamu. Na Yehoyada kuhani akawapa maakida wa mamia mikuki na ngao na vigao vilivyokuwa vya mfalme Daudi, vilivyokuwamo nyumbani mwa Mungu. Akawasimamisha watu wote, kila mtu mwenye silaha yake mkononi, toka pembe ya kuume ya nyumba mpaka pembe ya kushoto, upande wa madhabahu na nyumba, kumzunguka mfalme pande zote. Ndipo wakamleta nje mwana wa mfalme, wakamvika taji na kumpa ule ushuhuda, wakamtawaza awe mfalme. Yehoyada na wanawe wakamtia mafuta, wakasema, mfalme na aishi. Na Athalia alipoisikia sauti ya watu na ya walinzi na ya hao waliomsifu mfalme, akaingia kwa watu nyumbani mwa Bwana. Akatazama, na angalia, mfalme amesimama karibu na nguzo yake mlangoni, nao maakida na wenye mapanda karibu na mfalme. Wakafurahi watu wote wa nchi, wakapiga mapanda. Waimbaji pia wakapiga vinanda, wakaongoza nyimbo za kusifu. Ndipo Athalia akararua mavazi yake, akasema, fitina, fitina! Yehoyada kuhani akawaleta nje maakida wa mamia waliowekwa juu ya jeshi, akawaambia, mtoeni nje kati ya safu, naye yeyote amfuataye na auawe kwa upanga, kwani kuhani amesema, msimue katika nyumba ya Bwana. Basi wakampisha njia, akaenda kwa kuingilia pa mlango wa farasi nyumbani mwa mfalme, nao wakamua huko. Kisha Yehoyada akafanya agano, yeye na watu wote na mfalme, kwamba watakuwa watu wa Bwana. Na watu wote wakaiendea nyumba ya Baali, wakaibomoa, wakavunja-vunja madhabahu zake na sanamu zake, wakamua Matani kuhani wa Baali mbele ya madhabahu. Yehoyada akauamuru usimamizi wa nyumba ya Bwana chini ya mkono wa makuhani Walawi aliowagawa Daudi nyumbani mwa Bwana, ili wasongeze sadaka za kuteketezwa za Bwana kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, kwa kufurahi na kuimba kama alivyoamuru Daudi. Akawasimamisha walinzi malangoni pa nyumba ya Bwana, asiingie aliye mchafu kwa vyovyote. Akawatoa maakida wa mamia na watu wakubwa na hao watawalao watu na watu wote wa nchi. Akamtelemsha mfalme kutoka nyumba ya Bwana. Wakalipitia lango la juu waende nyumbani kwa mfalme, wakamketisha mfalme katika kiti cha ufalme. Basi wakafurahi watu wote wa nchi, na mji ukatulia. Naye Athalia wakamua kwa upanga. Mlango wa 24. Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 40 huko Yerusalemu. Na jina la mamaye aliitwa Sibia wa Beersheba. Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana siku zote za Yehoyada kuhani. Yehoyada akamwoza wake wawili, naye akazaa wana na binti. Ikawa baada ya haya, Yoashi alikuwa na nia ya kuitengeneza nyumba ya Mungu. Akawakusanya makuhani na Walawi, akawaambia, nendeni mijini mwa Yuda mkakusanye katika Israeli wote fedha ili kuitengeneza nyumba ya Mungu wenu mwaka kwa mwaka, mkafanye bidii kuliharakisha neno hili. Walakini Walawi hawakuliharakisha. Mfalme akamwita Yehoyada mkuu wao, akamwambia, mbona hukuwataka Walawi waitoze Yuda na Yerusalemu kodi ya Musa mtumishi wa Bwana na ya kusanyiko la Israeli kwa ajili ya hema ya ushuhuda? Kwa kuwa wana wa Athalia yule mwanamke mwovu walikuwa wameibomoa nyumba ya Mungu, na vitakatifu vyote vya nyumba ya Bwana wamewapatia Mabaali. Basi mfalme akaamuru, nao wakafanyiza kasha, wakaliweka nje langoni pa nyumba ya Bwana. Wakapiga mbiu katika Yuda na Yerusalemu kumletea Bwana kodi aliyoiweka Musa mtumishi wa Mungu juu ya Israeli jangwani. Wakafurahi maakida wote na watu wote, wakaleta na kutia ndani ya kasha hata wakaisha. Ikawa wakati walipoletewa kasha wasimamizi wa mfalme kwa mkono wa Walawi, na wakaona ya kwamba kuna fedha nyingi, huja karani wa mfalme na msimamizi wake kuhani mkuu, wakatoa yaliyomo kashani. Kisha ulichukua kasha na kulirudisha mahali pake. Ndivyo walivyofanya siku kwa siku, wakakusanya fedha tele. Na mfalme na Yehoyada waliwapa hao waliofanya kazi ya utumishi wa nyumba ya Bwana, nao wakawaajiri waashi na maseremala ili kuitengeneza nyumba ya Bwana, na hao pia wafuao chuma na shaba ili kuitengeza nyumba ya Bwana. Hivyo mafundi wakafanya kazi yao, nao wakaimaliza, wakaisimamisha nyumba ya Mungu kama ilivyopasa, wakaifanya imara. Nao walipokwisha, wakaleta mbele ya mfalme na Yehoyada fedha iliyobaki, vikafanyizwa kwayo vyombo vya nyumba ya Bwana, vyombo vya utumishi, navyo vya kutolea, na miiko, na vyombo vya dhahabu na fedha. Wakatoa sadaka za kuteketezwa katika nyumba ya Bwana daima siku zote za Yehoyada. Lakini Yehoyada akawa mzee mwenye umri mwingi, akafa. Alipokufa alikuwa na umri wa miaka 130. Wakamzika katika mji wa Daudi kati ya wafalme, kwa sababu ametenda mema katika Israeli na kwa Mungu na katika nyumba yake. Hata baada ya kufa kwake Yehoyada, wakuu wa Yuda wakamwendea mfalme wakamsujudia, naye mfalme akawasikiliza maneno yao. Wakaiacha nyumba ya Bwana Mungu wa baba zao, wakatumikia maashera na sanamu. Ghadhabu ikawajia Yuda na Yerusalemu kwa sababu ya hiyo hatia yao. Hata hivyo akawapelekea manabii ili kuwarudisha kwa Bwana, nao wakawashuhudia, lakini hawakukubali kuwasikiliza. Na Roho ya Mungu ikamjia Zekaria mwana wa Yehoyada kuhani, naye akasimama juu ya watu akawaambia, Mungu asema hivi, kwani ninyi kuzihalifu amri za Bwana hata msiweze kufanikiwa?
Kwa kuwa mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Basi wakafanya shauri juu yake, wakampiga kwa mawe kwa amri ya mfalme katika ua wa nyumba ya Bwana. Basi hivyo mfalme Yoashi hakuukumbuka wema ambao Yehoyada baba yake alimfanyia, bali alimuua mwanawe. Naye alipokufa alisema, Bwana na ayaangalie haya, akayatakie kisasi. Ikawa mwisho wa mwaka, wakakwea juu yake jeshi la Washami, wakafika Yuda na Yerusalemu, wakawaangamiza wakuu wa watu wote miongoni mwa watu, wakamletea mfalme wa Dameski nyara zao zote. Maana wakaja jeshi la Washami watu haba, Bwana akatia mikononi mwao jeshi kubwa mno, kwa sababu wamemwacha Bwana Mungu wa baba zao. Hivyo wakamfanyia Yoashi hukumu. Hata walipoondoka kwake, nao walimwacha ameshikwa sana na maradhi. Watumishi wake mwenyewe wakamfanyia fitina kwa ajili ya damu ya mwana wa Yehoyada kuhani, wakamuua kitandani pake, akafa. Wakamzika mjini mwa Daudi, lakini hawakumzika katika makaburi ya wafalme. Na hawa ndio waliomfanyia fitina: Zabadi mwana wa Shimeathi mwanamke Mwaloni, na Yehozabadi mwana wa Shimrithi mwanamke Mmoabi. Basi kwa habari ya wanawe na ukubwa wa mizigo aliyolemewa na majengo ya nyumba ya Mungu, tazama, hayo yameandikwa katika maelezo ya kitabu cha wafalme. Na Amazia mwanawe akatawala mahali pake.